Yes, hii ni Pozisoka, tunaendelea kukupa update za soka kutoka ulimwenguni kote, na leo tunakuja na update za kombe la dunia. Asante. Tunakuletea dondoo na uchambuzi wa kina kutoka katika mechi iliyotamatika punde, mechi ya Croatia versus Brazil. Hii ni mechi nyingine tena iliyokuwa na historia kadha wa kadha ambazo zimeweza kuandikwa na ikipelekea Brazil kuondoshwa katika kombe la dunia la mwaka 2022 katika hatua ya robo finali. Yalikuwa ni matumaini makubwa ya Brazil kwamba wataweza kurudi na ndoo nyumbani, na wakiwepo wachezaji nguli wa zamani wa Brazil walikuwa wakiweza kutazama kila mechi ya timu yao ilivyokuwa ikiendelea. Na tukumbuke kuanzia hatua ya makundi mpaka kufika hatua ya robo finali, Brazil walikuwa wamepoteza mechi moja tu ambao waliweza kufungwa na Kameruni. Sasa basi, Brazil wameweza kuondoshwa leo kwa matuta, yaani kwa penati, baada ya kuwa matokeo dakika 90 yakiwa ni goli 1-1 na goli la Brazil likifungwa na Neymar Junior de Santos. Baadaye katika dakika za nyongeza, dakika za ziada 120, ndipo Croatia waliweza kusawazisha goli hilo la Neymar Junior. Lakini walienda katika hatua ya matuta ambako Croatia waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Na historia imeweza kuandikwa tena kwa mara nyingine ikiwa inamhusisha golikipa wa timu ya Croatia aliyeweza kufanya saves 10 ndani ya mechi moja, ikiwa ni historia katika mwaka huu ambapo hakuna golikipa ameweza kufanya saves 10 ndani ya mechi moja, na hivyo mpaka sasa yeye ni kinara wa saves, ameweza kuiokoa timu yake na kuipeleka mbele, na hapo akiwa amefanya save ya penalti moja ya Rodrigo. Hii ndio Croatia na hawa ndio wababe wa dakika 120, mimi naweza nikasema hivyo, kwa maana hata fainali za kombe la dunia iliyopita ambapo waliweza kuishia hatua ya fainali na kufungwa na Ufaransa katika mechi ile, pia waliweza kuwa wamefuzu kuanzia hatua ya 16 mpaka hatua ya robo fainali, walipita kwa dakika 120. Hawa ndio Croatia na hii ndio timu ya kibabe ya Luka Modric. Tuendelee kusubiri, tuendelee kutazama kombe litaelekea wapi. Wa kwanza Neymar kaondoka, amebaki Cristiano Ronaldo na Lionel La Pulga Messi na mastaa kadha wa kadha akiwepo Kylian Mbappe, lakini kuna Bukayo Saka na Harry Kane wakiwakilisha England. Tuendelee kusubiri kombe ni wapi linaenda na ni wapi litatua. Haya ndiyo maajabu ya kombe la dunia huko nchini Qatar. Endelea kuwa nasi, subscribe. Baada ya kusubscribe una turn on notification ili matangazo yaweze kufikia popote tukiwa tuna upload wakati wowote na muda wowote. Asante.